Na mbele yako na machoni mwako ambapo wanavyoonekana ni Mzee Kipepeo, mjumbe wa kamati la baraza la wazee wa Yanga African pale. Tuliweza kupata na story kipindi kilichopita kwamba wanavyoenda kucheza mechi ya Mashujaa ilikuwa tayari imeshaisha, alikuwa hajaihesabia. Nilikuwa sijaelewa na wao wamejipanga katika gemu ya tarehe 8 ya mwezi wa 3, lakini kuna gemu ya Pamba Jiji ambayo wao hawakuweza kuzungumza, sikuweza kumgusia kabisa. Lakini pia tutaenda kuutazama mchezo dhidi ya Mashujaa, ni wapi ambapo walifanikiwa na confidence gani ambayo ilomfanya mpaka kocha mwenyewe wa Yanga akisema kwamba sijawahi kuona performance bora zaidi toka nijiunge na klabu ya Yanga kama hii ambayo imeonyeshwa. Lakini pia tutawagusia watani wao baada ya kupata sare kati ya dabi ya Mzizima dabi Azam FC pamoja na Simba, tutaligusia hilo. Na yeye alisema aliona ile mechi kama iko upande mmoja, lakini Azam wakaonyesha utofauti. Kuna siri gani ya kufanya hivi? Atakuja kufafanulia, kwa sababu anakuambia sehemu ambao wamepita wao nao wamepita. Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Wema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Habari za siku ile?
Salama, labda wewe tu.
Naona wamewapa ubingwa wenyewe.
Hilo sisi tulilijua na nadhani nilikusha kuahidi, na hata hivyo bado lengo lipo na dhamira yetu ndiyo hiyo, na tutafika kwa idhini ya Allah pale tunapopahitaji.
Kwa namna ya hivi wamepata sare watani wako, unaweza ukaona kwamba ni nafasi pekee ya mchezo, hata kama unaokuja mbele, mchezo mgumu unaokutana na wao, hata ukipata sare unaweza ukasema wewe ni bingwa, unaweza kuchukua mara 4 mfululizo.
Kabla ya kupata hiyo sare na tutakapopata huo ushindi, sisi matumaini, dhamira na nia yetu ni kuchukua ubingwa, na hivyo ndivyo ilivyo ubingwa wa Yanga, wala usipepese macho. Ukweli wa maneno, Yanga tumejipanga kwa kuchukua ubingwa na tutachukua. Wafanye hila, wafanye taratibu zao wanazozijua wenyewe, wachezaji wapewe kadi nyekundu, watoe penati 3 kwa mpigo, watakuja kutoa penati mpaka 12. Lakini nawaambia ndugu zangu, watani wangu, wasiwe na matumaini ya kupata ubingwa, wasiumize watu mioyo kwa kutegemea ubingwa. Ubingwa hauji kwa nguvu, ubingwa unakuja kwa kujua. Sasa wao wanapotumia ila eti kadi nyekundu, eti sijui penati 6, 7, 8, 3, wakahisi kwamba ndio ubingwa. Ubingwa haupatikani hivyo. Watafanya kila watakavyofanya, watapata hizo pointi zao 3. Inafikia mahala zitakwama hizo 3. Mfano jana penati pointi 3 walizitaka Simba, lakini wale watoto Azam wameamua, na ni kweli kila mmoja Azam alipokwenda uwanjani alikuwa na matumaini ya kuwa Azam atafungwa, kwa sababu hiyo ni moja ya namna yao, hasa kwa hao Simba. Lakini jana Azam wameanza kuvunja mwiko, wakasema kwamba palipobaki, tulipofanya tumefanya, palipobakia iwe basi. Unajua kwa nini Azam wameamua kufanya vile?
Tuambie.
Simba wamezoea kusaidiwa, lakini Simba hawakuzoea kusaidia. Sasa wewe kama ukiwa unasaidiwa, utasaidiwa wewe. Msaidiaji atafikia mahala kuchoka, kwa sababu wewe mbona humsaidii? Inapobidi kumsaidia, na hata kama utamsaidia, usaidizi wako unakuwa si wa kina. Kwa hiyo hili limefikia mahala watu kuwakinahisha na kuchukua maamuzi mengine bila ya tarajio lao. Simba jana Wamedraw, na hiyo tunasema ni bahati yao. Lakini wale watoto waliwakalia vibaya, waliwakalia kooni wale.
Wanasema mechi mliicheza nje.
Hayo ni maneno yao. Itakuwa hawakuanza jana, juzi wala majuzi. Kila pale watakapofungwa basi Yanga hiyo mechi kacheza. Lakini wakipata penalty Yanga hawamtaji. Mchezaji akipewa kadi nyekundu Yanga hawamtaji, kwa sababu wanapita katika nafsi zao na wanajua mipango yao imekwenda vizuri. Lakini mfamaji haachi kutapatapa. Kwa hiyo sisi hiyo yote tunaona mitapotapo tu. Bado tarehe 8 tunawasubiri, tunafanya hitimisho.
Mnafanya hitimisho. Jana pale katikati wamepotezwa viungo wao wote, lakini refa hajaweza kusaidia kadi yoyote kwa viungo kwa kumchezea lafu. Kiungo Faisal Salum ni mchezaji wenu wa zamani wa Yanga African, alitoka na akaenda Azam FC. Sasa hivi amekuwa na kiwango bora sana pale katikati kama wapoteza. Unafikiri siri ni nini ya pale katikati kupotea? Ni Simba haikuwa bora toka mwanzo au kutokana na uwanja wameshindwa kuumudu wachezaji wa Simba pamoja na Azam wameweza kuumudu kutokana na kasi yao ya pale mbele na age yao pale?
Uwanja hauchezi, wanaocheza wachezaji. Kupotea kwa Simba kwa sababu hawana timu. Simba wanayo maneno, timu bora, tutachukua kikombe, timu bora, hakuna tena Tanzania kama Simba, timu bora. Sasa mimi ndio huwaga najiuliza ubora wa Simba uko mahala gani? Jana walipotea wale kwa sababu walibanwa. Wale watoto Azam wamecheza mpira wa kitabu na waliwasoma Simba wakawajua, wakakaa katika vituo ambavyo wanavyovitegemea wao. Walipofika sehemu ile wamewakuta Azam tayari wamefika zamani. Kwa hiyo ndio maana ikawa hawakuweza kufurukuta. Matokeo yake sasa wanalalamika penati zile ilikuwa tatu zile, penati tatu za nini? Nenda kapige basi kama wewe. Mle kawekwa refa kazi yake kuchezesha. Alafu yule mtoto Arajiga, mimi ninamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu amuweke Arajiga, Mwenyezi Mungu amzidishie kupata ufahamu wa kuweza kuisimamia haki na kuiondoa batili. Arajiga anachezesha mpira, mimi naridhishwa. Arajiga ujue katuchezesha sisi Yanga na Azam.
Jana hakuwa fair kwa Azam.
Hakuwa fair kwa sababu si anajua. Unajua unapojua watu misimamo yao upati shida. Misimamo ya ndugu zetu Simba ni kubebwa na kusaidiwa. Arajiga kwa kuwa hilo analijua, ikaonyesha kama vile anawabana sana Azam, hasa wamechezewa rafu sana, kama yule mtoto Fei Toto wamemchezea chezea rafu sana mpaka akafikia hatua kudai kadi. Arajiga, mbona uwapi kadi? Na kweli hakutoa kadi upande wao, lakini ile kufanya vile kuonyesha ili kuwajenga kimatumaini Simba kwamba sisi bado tupo katika nafasi mzuri. Lakini Mungu, unajua kitu chochote, hata mawaidha ya dini haya, kama unatoa mawaidha, kwanza angalia wale unaowawaidhi wapo katika hali gani na msimamo gani na mada gani ambayo unahisi ukiitoa mada hiyo wataipokea vizuri. Lazima utumie hekima, uwe na busara. Hata kama ngoma au pombe si haramu. Sasa wewe usiende baa ukaenda kusema hiyo pombe mnakunywa haramu, hiyo pombe mtakwenda motoni hiyo.
Utapigwa kwa sababu umekwenda bila ya hekima. Pale watu wameshalewa, ulivyofikiri waeleze maneno hayo watakuelewa. Lakini kama unataka kwenda kuwatolea mawaidha watu wale na kuwaelekeza kwamba hicho kinywaji mnachokunywa Mungu hakipendi, nenda kakae na wewe. Mungu anachoangalia nia yako na dhamira ya kufika pale. Ukishafika pale unaangalia, unacheka, unawaona walevi. Sasa wewe kazi yako kuwasifia. Wewe na rafiki yangu wewe, nimekuona muda mrefu hapo unagida tu. Bwana, ndo kazi zetu hizi bwana. Hatuna kazi gani bwana, tunapumzika, lazima tupate kinywaji. Unaona eh? Basi pale ndo unaweza ukaongea naye, alafu lakini hiki kinywaji bwana kinatuliza sana kichwa hiki. Hata ukiwa na mawazo yanapotea. Lakini ndio hivyo tena, useme Mungu mambo haya hayapendi bwana, basi atakuunga mkono kweli. Haya mambo bwana Mungu hayapendi, lakini tunafanya hivi kwa sababu ya kupoteza poteza mawazo na nini. Ndio hivyo, mawazo nayo wakati mwingine ni ugonjwa, lakini ukipata mambo bwana, kwa kusema ukweli hayafai, atakuunga mkono kweli hayafai bwana. Hata mimi nilikuwa nakunywa mimi zamani, lakini siku hizi nimepunguza na ndo ninaelekea katika kuacha. Kakuelewa, umemuaidhi kwa sababu ulitumia hekima na busara. Arajiga katumia busara, ikaonyesha kwamba alikuwa hawapendi kabisa Azam, lakini sio kwamba hawapendi, yeye alifata sheria 17 za mpira. Yale mengine aliyokuwa akiyafanya, kutokutoa kadi, kutokufanya zile ni hikima. Alikuwa anatumia hekima, alikuwa anatumia busara. Mimi nasema tena, Arajiga namwamini, Arajiga namkubali. Arajiga ni refa ambaye mwenye kutumia uweledi, akili, busara na hekima, na Mwenyezi Mungu amzidishie. Tumecheza naye, tumecheza sisi, katuchezesha na hawa hawa Azam, tukafungwa goli 2 vile, sijui kama sikosei. Lakini huwezi ukaangalia katika goli zile kukawa na makosa ya kuonyesha labda Azam alibebwa. Hapana, alichezesha vizuri, na kama kulikuwa na makosa ni udhaifu wa kibinadamu. Hakuna mwanadamu aliyokamilika. Sasa wewe kwa kufungwa ndo utakuwa unasema kwamba yule Baka ilikuwa sio wa kumpa kadi nyekundu kwa sababu kulikuwa na mtu mwingine mbele alikuwa ndo mtu wa mwisho. Lakini sasa yale mengine malalamiko, pale ambapo utakapokuwa umeumia lazima utatakuwa na sababu ya kueleza. Hata kama unapigana na mwenzio utakuwa na visingizio tu. Mko ulingoni mnapigana, umepigwa, utasema mimi yule bwana kukosa kunipiga ngumi ile ya pua angeona yule. Sasa wewe unasema kukosa ngumi ile ya pua angeona, yeye huyo aliyokupiga pua hana. Kwa nini na wewe usimpige hapo kwenye pua? Bwana, mvua ilikuwa nyingi kule uwanjani, ndio maana wale wakatufunga kwa sababu maji ilikuwa uwanja umejaa maji. Wao samaki uliocheza nao au mamba si watu kama wewe? Mbona wao walikufunga wewe hukufunga? Sasa yale ni malalamiko yasiyokuwa na kichwa na miguu. Kwa hiyo Simba jana Simba kaonja kukalia jiwe la moto, lakini moto kamili atakalia siku ya tarehe 8.
Moto kamili atakalia tarehe.